Tulikopo tunakuja kutest vikosi na umeona kabisa kuna watu tofauti tofauti wamekuja, kuna Waganda wamekuja kufanya majaribio ambao tumewapa nafasi kwa sababu ni mechi ya mwisho ambayo tushaona tufuzu, tumewapa wapate nafasi nao waje kuonyesha uwezo wao ili mradi wawe kwenye timu, lakini nguvu zetu zote tunapeleka kwenye ligi, namshukuru Mungu. Lakini kikubwa kwamba mashindano haya kila mtu aonekane ili aweze kupata riziki sehemu zingine.
Mapungufu yalikuwa kwenye maeneo gani ya mchezo wa leo mlitaka mpaka kupata matokeo kama haya?
Mapungufu kama mnavyoona kila siku tunaruhusu magoli. Kwa hiyo center back huwa haziko vizuri, lakini mwalimu anafanyia kazi kila siku, lakini mambo bado hayo vizuri, ndio maana anazidi kubadilisha mfumo. Leo kaweka 3-4-3 lakini bado, kwa hiyo ndio maana kama Waganda wawili walikopo 4 na 5. Yani kwamba wageni make wamekuja jana, leo mpoa mechi kama nilivyosema mwanzo, ili mradi wapate riziki nao wapate sehemu zingine kidogo za ulaji, ndio hicho tu, lakini mabeki ndio huwa wanatuangusha.
Kundi lako kulikuwa na Azam FC pamoja na Namungo. Umewatazamaji wapinzani wako?
Tukianza na Azam FC kwa sababu ni timu kubwa na Namungo pia ni timu kubwa ambazo zinashiriki bara ambazo zinafanya vizuri, lakini kwa upande wa sisi huku wa Unguja na Pemba ni timu ambazo zinakuja kucheza na hizi timu za bara, ni huwa kwamba zinataka mani zijitume ili tuonekane na sisi twende bara. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu hizi timu ni kubwa, tunaonyesha uwezo wetu kadri za mwisho tunavyofikia, tunapambana, tunashinda kupata matokeo kwa sababu ni wazoefu. Ndio hicho tu.
Mara nyingi Mapinduzi Cup kwa upande wenu mkosa timu za Zanzibar inakuwa ni shida sana ya kubakisha kombe nyumbani. Tatizo ni nini?
Cha kwanza nataka niseme kwamba timu zinazotoka bara zinakuwa kwamba zina uchungu sana mashindano, hawana kombe dogo. Sisi huku tunakuwa kwamba ili mradi tucheze tuonekane na Simba, Yanga, Azam na Namungo. Wale wenzetu wanakuja kwamba tunaenda kufanya kitu fulani turudi na ubingwa bara. Ndio maana mara nyingi wanakuja kufanya vizuri sana kuliko sisi ambao tunapenda kuonekana kwenda sehemu zingine, kwa sababu unaweza kucheza individual, lakini kwa upande mwingine wao wanasema mimi napata posho kwa wakati, nalipa mshahara, kwa lazima nitumikie timu, nifanye vizuri, maisha yangu yaendelee. Lakini sisi tunacheza huku ili tuonekane. Kwa hiyo inakuwa ngumu kidogo timu za huku za Zanzibar na Pemba kuchukua ubingwa, kwa sababu timu za wenzetu zinakuwa zinajiandaa, ziko vizuri, zinaishi kempo muda mwingi, kwa sababu ukija Zanzibar mara nyingi timu mtu anatokea nyumbani anakuja kucheza, lakini inakuwa hatuko vizuri hata kifiziko, unaona kabisa watu wa bara na sisi ni tofauti. Kwa hiyo inakuwa kidogo inasumbua, ndio maana wenzetu wakija huku wanachukua kombe na udinalo, na hata hili nadhani lishaenda kwa sababu ni timu zote za Zanzibar zilishatoka, kwa sababu lishaenda bara, wako vizuri.
Kwa mtazamo wako wewe, kwenye kundi lenu kulikuwa kuna Azam na Namungo na wanaenda nusu finali. Wewe unahisi katika hizi timu mbili Azam na Namungo kuna timu yote ambayo itafanikiwa kufika finali? Na kama ni itafanikiwa, unahisi ni timu gani?
Siwezi kusema kwa sababu mpira ni mchezo wa hadharani, na mpira siwezi kusema kwamba mtu fulani atachukua kombe, mtu fulani atashinda, mtu fulani atatolewa. Atajiandaa, aliyejiandaa ndo atafanya vizuri katika mashindano haya.
Nusu finali kuna Simba, Azam, Yanga pamoja na Namungo. Wewe una timu hizi ambazo umekuwa nazo karibu kwenye mashindano haya, unaona timu gani ambayo imekuwa bora zaidi kwa timu zote kwenye michuano hii?
Nikisemea kwa upande wa Yanga iko bora, Simba iko bora, Azam pia iko bora na Namungo pia, ndio maana kila mtu kaongoza kundi kwenye kundi lake. Siwezi kusema kwamba nani atachukua au nani, lakini ndio maana wameweka makundi, ndio maana wote wamefuzu. Kwa hiyo zote zipo bora. Kwa hiyo tuangalie tu nani ambaye atabahatika kuchukua. Ndio hivyo, lakini wote wako bora.
Shukrani sana.
Ilikuwa mzuri kiasi fulani.
Matokeo umeyapokeaje?
Matokeo nimepokea mali kutokea.
YOSSOBOYS nadhani
Ila walimu kidogo bado wanataka marekebisho kiasi fulani katika timu yetu.
udhaifu, umeona eneo gani kuna udhaifu zaidi kwa timu yako?
Madhaifu yapo kila sehemu, kwanza striker, midfield mpaka beki, hana mashirikiano timu.
Wapinzani wako umeonaje Azam FC ambao umecheza kucheza nao?
Ile ni timu kubwa, sisi ni wadogo, lakini hii kiasi fulani tumeonyesha na sisi kiasi fulani kadri ya uwezo wetu. Na ile ni timu kubwa, kuna mashirikiano, mashindano ya kimataifa, na sisi ni mara ya kwanza katika mashindano haya.
Kufuzu nusu finali ni Yanga, Simba, Namungo na Azam FC. Umezionaje timu hizi?
Timu zote ni mzuri kiasi fulani. Yanga ni mzuri, Azam ni mzuri, Namungo ni mzuri, hata Azam pia ni mzuri nayo zaidi.
Nani ambao unaona anamtabiria anaenda kuchukua kombe?
Na tamaa kubwa sana kwa kombe Simba.
Simba unamuona anachukua kombe. Cheza na nani?
Simba tena na Yanga finali.
Finali Simba na Yanga. Okay, shukrani.
Asante kiongozi.
Sina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliotupa pumzi kwa ajili ya mchezo huu tukatoka salama salimini.
Wapinzani wako umeonaje Azam?
Timu yetu sisi. Sisi timu yetu bado ndogo, tumejitahidi kwa uwezo kadri ya uwezo wetu sisi. Na tukafanikiwa kupambana tukatoka magoli 5-1.
Wewe kama mchezaji, maeneo gani ambayo unaona kuna upungufu kwenye timu yako?
Mimi kama goalkeeper alafu kama team captain wa Yosso, timu yetu ina mapungufu sehemu nyingi sana. Ukiacha ni midfield, center back. Pindipo na striker bado haina finishing. Sasa mimi namwambia tu mwalimu kama atasikia maneno nazungumza afanye urekebisho maeneo hapo ninapozungumza mimi.
Timu zilizofuzu nusu fainali ni Simba, Azam, Yanga na Namungo. Unazionaje hizi timu?
Kwanza ni timu professional, ni timu yani ambazo kuwa ni katika ligi kuu Tanzania bara zinajulikana kama timu professional. Mimi naamini timu yote itakayofuzu yoyote hapo Allah atasaidia, atachukua bingwa yani.
Tabiria nani hapa enda kuchukua kombe?
Katika mpira huwezi kutabiri. Mpira ni mchezo wa makosa na ni mchezo wa wazi, wote wanaweza kuchukua kombe, ila sisi tumekosa tu makini basi.
Shukrani sana.
Asante sana.